Naitwa Asha Ramadhan, naishi Sinza kwa Remmy. Nilichomwa kisu mwezi wa 11 tarehe 23 mwaka 2016 na msichana mmoja aitwaye Jennifer Michael. Alikuwa kama rafiki yangu wa karibu. Kuna rafiki yangu mwingine wa pembeni nilikuwa namdai friji. Baada ya kuwa namdai friji, tukapelekana polisi, akaniambia Jennifer Michael ndo akamwambia huyo rafiki yangu asinilipe mimi friji langu, sielewi chanzo wala nini. Tulivyorudi nyumbani nikamwambia kwa sababu Jennifer sina ugomvi naye, tabidi nimuite nimuulize kwa nini akuzuie wewe usinilipe mimi haki yangu. Sijampa kama mkopo, nilimpa kama rafiki yangu akanekee nyumbani kwake, kwa sababu mimi kwangu vitu vilikuwa vingi, kwa hakuna nafasi ya kuweka lile friji, kwa sababu nilikuwa ni kubwa sana na nilikuwa la biashara. Nikamwambia siku ikifika nitakuja kulichukua nilipeleke mkoani. Akaniambia sawa. Siku ilivyofika nikamwambia naomba lile friji, akaniambia subiri, sasa ananizungusha zungusha. Itabidi niende polisi nikaripoti. Kuripoti akaitwa polisi, ni kweli akakubali mimi nadaiwa friji na Asha Ramadhan. Akaambiwa je, liko wapi? Akasema nimeliweka bondi. Na kwa nini uliweke bondi friji la mwenzio? Nilikuwa na shida. Je, utalileta lini friji la mwenzio? Akasema haina shida, mimi nitaleta mwezi wa 11 tarehe 23. Akamwambia sawa. Tarehe 23 ilipofika majira ya saa 1 jioni tulikubaliana tukutane polisi, kituo cha polisi Mabatini. Nikawasili pale polisi Mabatini. Kuwasili pale polisi nikaonana na yule askari tulikubaliana tukutane saa 1. Akaniambia mwenzako hajafika, jaribu kumpigia simu. Nilikuwa na rafiki yangu. Nikampigia simu, mbona hujafika? Akaniambia mimi naogopa kuja huko polisi kwa sababu wewe uko na wenzako unataka kunipiga. Nikamwambia hapana, si kweli, naomba uje pa polisi unikabidhi friji langu. Akaniambia sawa, mimi nakuja. Kweli yule dada akaja. Kuja tukakubaliana pale, akaenda akaitwa yule aliyekuwa bondi friji. Alivyoitwa akaja mpaka pale akapewa pesa zake. Mimi nikakabidhiwa friji langu tarehe 24 asubuhi. Lakini baada ya hapo tarehe 23 hiyo usiku nikamwambia Zuhura, na kuomba tumtafute Jeni kwa sababu mimi Jeni sina ugomvi naye. Kwa nini akuzuie wewe usinikabidhi friji langu? Kweli tukamtafuta Jeni, lakini kabla ya kumtafuta Jeni nilimtafutia wakubwa kama wawili au watatu waniulizie kwa nini amemshawishi huyo Zuhura asinigombolee, asiende kunichukulia friji langu. Basi baada ya kuitwa pale akasemwa na wale wakubwa, akasemwa pale na Zuhura akasema ni kweli Jeni umenizuia nisigomboe friji la Asha. Nikasema kweli kikulacho ni kingoni mwako, rafiki yako karibu anakugeuka. Basi yule Jeni akaondoka. Baadaye akarudi akanikuta mimi na wale wamama tumekaa pale chini. Baada ya kunikuta yeye akaja na mwanamume wake. Mimi nikajua wanakuja kuuliza labda kuna kitu chochote. Maana nastukia kwa sababu kiza kilishaanza kuingia. Maana nastukia kama anataka kunipiga kofi. Kumbe kilikuwa ni kisu, ndo akanichoma saiti hizi. Kisu kiliniasili sana kiukweli. Kiukweli niliumia sana. Basi tukaenda mahakamani. Kufika mahakamani, mheshimiwa baada ya kuniangalia akamwambia mtuhumiwa, hapana, siwezi kukupa dhamana kwa sababu umemuumiza sana mwenzio. Basi mimi nikaondoka. Mimi nikaondoka, ndugu zangu maana walitoka mkoani wakanifuata. Baada ya kuondoka nakuja kustukia huku nyuma ametolewa yule mtuhumiwa. Mwenye wengi hakuna kitakachofichika. Baada ya kuuliza uliza akasema yeye mwenzako kaonga hela mahakamani na ndio maana katoka. Pale mheshimiwa alinithibitishia kabisa kuwa hawezi kumtoa kwa sababu mimi nimeumia sana. Lakini nilivyoondoka nyuma mtuhumiwa akatolewa. Nikaona haina shida kwa sababu bado naendelea na kesi, nitajua mwafaka wa kesi yangu. Basi nikakaa, kesi ikawa inaendeshwa mahakamani. Lakini mahakamani cha ajabu kesi inazungushwa. Leo nikienda naambiwa hili mheshimiwa yupo, kesho nikienda nimerushwa hivi, kesho nikienda. Basi mimi nikaona bora niende kwa mkubwa wao, kwa inchaji wao. Baada ya kwenda kwa inchaji wao, inchaji akaniambia hivi, vumilia, usikilizie kesi yako inaendaje, itakavyokuwa uje uripoti. Unielewa? Basi mimi nikakaa, ile kesi ikawa inazungushwa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 23 mpaka mwezi wa kwanza. Nikamfuata mheshimiwa, nikamwambia mheshimiwa, nimesikia kuwa umekula rushwa kwenye kesi yangu, lakini kumbuka mimi nimeumia na nina machungu sana. Basi mheshimiwa akaniambia wewe subiri, kama nimekula rushwa usijarushwa utasubiri kesi yako itakavyokuwa. Kwa vile akaniambia nisubiri, basi nikasubiri. Mwisho wa siku mheshimiwa akaniambia nilete mashahidi mahakamani. Kweli mashahidi wakawasili mahakamani, wakatoa ushahidi wa kutosha na mheshimiwa akakubali ule ushahidi. Akaniambia nilete ushahidi wa daktari, nikapeka ushahidi wa daktari. Nilipotoka hapo akaambiwa huyo mtuhumiwa alete mashahidi zake, akaleta mashahidi zake. Siku ya hukumu mtuhumiwa kuja mahakamani.
Nimekaa mahakamani, mtuhumiwa kukanyaga. Tabidi nimfuate mheshimiwa. Mheshimiwa akasema basi nitaipanga tena tarehe kesi kuje mahakamani. Nikaenda tena mahakamani, mtuhumiwa akamtuma mama mtu mzima akaja mahakamani na makaratasi. Umenielewa? Kuja makaratasi akanyosha mkono anamwombea ruksa Jennifer Michael kuwa amefiwa. Nikamwambia mheshimiwa, nina tetesi za watu wa mtaani kuwa mtuhumiwa anataka kukimbia, si akufiwa huyu mtuhumiwa. Akaniambia mimi nasikiliza pande zote, namsikiliza mtuhumiwa na ninakusikiliza wewe. Kwa hiyo subiri tuangalie ruksa yake aliyoiomba. Basi itabidi mimi nimsikilize mheshimiwa. Nikakaa, akapanga tena tarehe nyingine, mtuhumiwa kuja mahakamani. Nikamwambia sasa jamani, naona nimechoka kuja mahakamani, naombeni mnipe karatasi ya kumkamata mtuhumiwa. Kweli karani akaandika karatasi, lakini baada ya karani kuandika karatasi akanioji, je, utaenda kumkamata mwenyewe au la? Nikamwambia mimi nitajua nitamkamata mwenyewe au vipi. Lakini yule mtuhumiwa hakujua kama siku nimeenda mahakamani. Cha ajabu alipata ripoti kwa sababu nilienda mahakamani mwenyewe na hakuna mtu yote alinisindikiza mahakamani. Na hakuna mtu yote alikuwa anajua tarehe yangu ya mahakamani. Lakini yule mtuhumiwa alipata taarifa kuwa nimepata makaratasi ya kumkamata na hiyo sehemu alokuwa mtuhumiwa akakimbia. Kiukweli kuna mtu kapenyeza taarifa kwa sababu mtuhumiwa hakuwa na taarifa yoyote kuhusu mimi kama nitaenda mahakamani au vipi. Lakini baada ya kupata zile karatasi za mahakamani za kumkamata, nikapata taarifa kuwa kule alipokuwa amekimbia na taarifa anazo kuwa wewe una makaratasi. Basi toka hapo mtuhumiwa, mheshimiwa akaniambia tutasaidiana kumtafuta huyu mtuhumiwa. Toka hapo basi sikuona tena kinachoendelea mpaka leo, na ndio maana nikaamua nije kwenye vyombo vya habari. Mtazamaji, hivyo ndivyo nilivyojeruhiwa na kisu na Jennifer Michael. Kwa hiyo Watanzania, naomba ushirikiano wenu ili niweze kumpata mtuhumiwa wangu. Hii ndio barua ya mahakamani niliyopewa na mheshimiwa niweze kumtafuta Jennifer Michael. Na hii ndio picha yake ya Jennifer Michael. Hii mtazamaji ni RB kutoka Jeshi la Polisi kwa niaba ya kumkamata Jennifer Michael.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.